Wane. Odi. Wane.
Be. Be.
Zamu yako leo kulipa hela ya umeme.
Ile swala la umeme inabidi tukae tuliongelee vizuri. Haiwezekani umeme wa shilingi 2000 utumike ndani ya siku mbili tu.
Sasa matumizi yenu wenyewe.
Matumizi yanatofautiana bwana.
Kwani hayo matumizi kuna mtu aliyepangiwa au kuzuiwa?
Sio hivyo. Humu ndani kuna watu wana mifiriji, hita, TV, miredio inapiga kutwa mzima. Sasa ni sawa na mimi ambaye ninayewasha taa moja na kuchaji simu yangu, ndio tulipe sawa kweli?
Sasa hivyo vitu wewe umezuiwa kutumia?
Kama sina uwezo.
Basi usilalamike.
Sio kulalamika. Mimi ninachotaka ni usawa.
Nyinyi, hebu acheni malumbano basi. Wewe Wane, leta hela ya umeme. Kama malalamiko, tutaitisha kikao, tutazungumza. Kila mtu atatoa dukuduku lake.
Mimi siwezi kuwa nalipia watu wengine. Afu ikizingatiwa, mimi sishindi hapa nyumbani mara kwa mara.
Wewe unataka kuleta ukorofi.
We, hata kama.
Jamani, si tulishazungumza? Tutaitisha kikao, tutayajadili. Sasa haya malumbano ya nini tena?
Mtajua wenyewe.
Haya bwana.
Mama, kwani kosa langu ni lipi? Mali zote ndugu ameuza hapa, wewe upo unaangalia tu. Basi hizi zilizobaki acha na mimi niambulie.
Kwani mimi nilihusika kuuza hizo mali?
Kwa nini ukuchukua hatua yoyote?
Nichukue hatua yoyote kivipi? Na maisha yangu niaweke rehani kwako wewe.
Au si ndugu zako wangekufanya nini?
Hebu acha kunikumbusha vitu vilivyoniumiza moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana.
Basi tuache hayo. Hii sasa ni zamu yangu.
Mali zilizouzwa zimeuzwa. Sasa hapa hakutoki kitu chochote, si kwako wewe wala kwa mafezuli wenzako.
Kwa nini sasa?
Sasa wewe unataka kuuza nyumba na ndugu yako atauza nini?
Yeye ni tofauti na mimi. Mimi ni mtoto wa kiume ndiye nitakayebaki hapa. Yeye ataondoka tu.
Ataenda wapi?
Ataolewa.
Asipoolewa?
Kwa nini asiolewe? Yeye hawezi kuendelea kubaki hapa siku zote.
Wewe unavuta bangi. Sasa nakwambia usiniletee mawazo yako ya kijinga. Hapa hakitoki chochote.
Ah. Kwa nini?
Dada yako analalamika. Hivi kwa nini wewe hutaki kujiongezi? Eh? Mtu anakusaidia kusoma, badala ya kumtia moyo, wewe ndio unazidi kumtibua. Unamuumiza kichwa. Eh? Au hutaki kusoma? Naongea na wewe, mbona nitolea macho?
Sasa kwani mimi nifanya nini kibaya? Kama kupoteza pesa ni swala la mtu yoyote ambaye inaweza kumtokea.
Mtu yeyote inaweza kumtokea. Yaani unaongea kabisa kwa kujiamini. Eh? Na kitu kingine naomba nikuulize. Hivi kweli zile pesa umeibiwa au umetumia kwa mambo yako mengine? Halafu nataka kutuletea maigizo hapa. Nijibu, sio kunitolea macho.
Kwa hiyo mama, kelele zote hizo za nini? Kwa maana mnaona mimi pesa nimekula alafu naachizia mchezo.
Hakuna nachezea mchezo. Kwani nyinyi watoto wa siku hizi mna dhamani? Eh? Mbona wapo wengi sana wanaofanya mchezo kama huu? Sembuse wewe.
Sasa hao ndio mimi. Kama mtaki kunisomesha basi mseme.
Eh? Umesemaje? Na kuuliza umesemaje? Hivi kweli una akili wewe?
Usiniletee ndawazimu wako hapa. Usiniletee ndawazimu we mtoto. Unasikia? Hivi tungekuwa tutaki kukusomesha miaka yote hiyo, tumehangaika na wewe. Eh? Miaka yote tumehangaika na wewe. Tunasema tutaki kukusomesha kweli? Na mpaka leo uko wapi? Si uko chuo wewe? Na aliyehangaika nani? Sio dadako? We mtoto, usinitafute.
Sasa kwa nini mnaniwazia mambo mabaya kama ina maana akili yangu inaweza kufanya vitu kama hivyo?
Wewe sikiliza we mtoto. Unanielewa vizuri? Lazima uambiwe ukweli. Eh? Lazima uambiwe ukweli. Kama umefanya za mwizi ni 40. Na kama hujafanya mwanangu, tunakupa tahadhari. Umenielewa? Huko uendako wapo wajinga kama hivyo, wanafanya mambo kama hayo. Usipokuwa na tahadhari, unaweza ukaingia na wewe kwenye makundi kama hayo. Inatakiwa tukutahadharishe kabisa huko unakoelekea. Umenielewa? Makundi ya huko ni mengi. Unaweza ukaingia kwenye makundi ambayo sio.
Mimi sipendi vitu vya kusingizia singizia vya ajabu kama hivyo.
Sawa, upendi kusingiziwa na mimi najua. Lazima uonyeshe unajali unachokifanya. Unasikia? Lazima uonyeshe unachokifanya ili kumtia moyo dada yako. Eh? Mimi mama yako hali yangu kama hii unayoiona. Eh? Umenielewa? We mtoto, hali yangu mama mimi hoi hahi. Na bila kumjali dada, kukujali we dada yako, hakuna kitakachofanyika. Eh? Macho yetu yote tunamwangalia yeye. Eh? Ukimtibua utajuta.
Shangazi, mimi naomba ujaribu kufanya hivyo. Pengine wewe atakusikia.
Sasa huyu Sumeri tabia kazipata au mna ugomvi naye ndio maana anakufanyia visa?
Hapana, sina ugomvi naye. Na hata ukikaa naye jaribu kumuuliza. Na kama kungekuwa na chochote kibaya nimemfanyia, si angenambia kuliko hivyo anavyofanya.
Sawa, basi nitatafuta muda niongee naye. Lakini sio kwa siku mbili tatu hizi kwa sababu tuna shughuli ya huyu ndugu yetu. Ila kwa wiki ijayo lazima nimtafute.
Nitashukuru sana shangazi endapo utafanya hivyo, kwa sababu utakuwa umenisaidia.
Haya, umeshaenda kushughulikia masuala ya mashamba yake?
Bado, ila natarajia kwenda mwezi ujao.
Fanya uende. Dada yako si yuko huko huko?
Yeye yupo huko, lakini kwa sasa hayupo maeneo hayo. Yupo kwa mumewe.
Mumewe karudi? Mara kuna wakati nilisikia kaenda machimboni na kalowea huko huko.
Amerudi mwaka huu mwanzoni.
Na ana watoto wangapi sasa hivi?
Ana watoto watatu. Wawili wa kiume na mmoja wa kike.
Watoto wote hao kazaa na yule yule mwanaume?
Yule yule.
Basi ni vizuri sana. Basi nenda mkashughulikia masuala ya mashamba, maana nasikia wageni wote sasa hivi wanatoka huku wanakwenda huko vijijini wanachukua mashamba kwa wenyeji. Nenda kayashughulikia masuala mwanangu.
Ni kweli unachozungumza shangazi. Mimi nitafanya hivi.
Sawa kabisa.
Unadhani utamweza?
Hivi wewe unanijua mimi, unanisikia? Ngoja uone kitakachotokea.
Lakini Gode, yule ni ndugu yako najua.
Sasa kama ndugu yangu.
Ndio nakwambia.
Yes, anajifanya mwamba. Tutajua.
Hebu kaeni mtafute njia sahihi ili myaweke mambo yenu yawe sawa.
Mimi nikae na yule sheitani?
Shetani?
Unashangaa yeye kuwa shetani?